Swadakta mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ni wakati murwa wa kukufahamisha taarifa za Matukio Mtambuko kuanzia hivi sasa mwendo wa saa 4 hadi mwendo wa saa 7. Wakwetu wananiita Joash Onsare, siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Nami jina langu ni Beatrice Watare. Kumbuka zimesalia siku 18 tuweze kufikia uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hivyo basi siku hii ya leo tumeweza kuandaa mengi, ila kwanza hebu tujue yanayojiri ni yepi.
Kwanza kabisa tuangazie masuala ambayo yanajiri. Siasa zimeshika kasi na mwanzo kabisa viongozi wa Azimio wanazuru kaunti ya Baringo. Jana walikuwa kaunti ya Turkana.
Na mgombea mwenza wa Azimio Martha Karua atakuwa akizuru eneo la Nyeri.
Vile vile kwenye mrengo wa Kenya Kwanza, naibu wa rais William Ruto atakuwa anapeleka kampeni katika kaunti ya Nyeri.
Kwingineko, tume ya kutetea haki za kibinadamu kuzungumzia uchaguzi.
Vile vile waziri wa elimu Profesa George Magoha kukagua madarasa ya CBC kaunti ya Mombasa.
Na mwisho kabisa, shirika la utafiti la Intel litakuwa likizindua utafiti kuhusu wawaniaji wa kiti cha urais. Bila shaka ni mengi ambayo tumeweza kuandalia siku hii ya leo, lakini kwanza hebu tuelewe, je, leo kwenye maongezi, kwenye mazungumzo ni kipi tutarajie?
Asante Watare, tuko na mengi ambayo tunatarajia. Mwendo wa saa 4 dakika 30 tutakuwa tunazamia mdahalo kuzungumzia swala la maadili ama uadilifu wa wanasiasa. Ikumbuke kwamba wanasiasa hivi sasa wanaelekea kwenye kampeni zikiwa zimesalia siku 18. Tutakuwa na wageni studioni kudadavua hilo na vile vile tutakuwa tunasikiza mengi kutoka kaunti 47, tuelewe ni kipi Wakenya wanacho tunaposubiria uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Naam, bila shaka lako ni jicho tu pale nyumbani, zidi kutazama. Ila kwa sasa hebu tuangazie methali ya leo.
Methali ya leo: wanja wa manga si dawa ya chongo.
Maana yake, baadhi ya mambo hayawezi kurekebishwa yanapokuwa yameharibika hata kwa juhudi zilizoje.
Matumizi: huambiwa watu wasipoteze muda wao kurekebisha mambo yasiyowezekana.
Methali yenye maana sawa na wangachukua mashoka hawatoi mti kombo.
Tena kwenye awamu ya kwanza ya maamuzi mwaka 2022, uchaguzi mkuu unapokaribia, wanasiasa wapo mbioni kunadi sera zao kwa Wakenya ili wachaguliwe ifikapo Agosti 9. Mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi kupitia chama cha Jubilee ndani ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Polycarp Igathe, leo hii amekutana na waumini wa dini ya Kiislamu akiwataka wampigie jeki katika juhudi zake za kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Igathe aidha aliandamana na mgombea wa kiti cha useneta kaunti hii ya Nairobi Edwin Sifuna pamoja na naibu wake Profesa Philip Kaloki.
Nusu ya serikali yetu itakuwa na watu wa dini yenu na tayari mko kwa kampeni zetu, na tutatembea pamoja kabisa. Kwa hivyo sera yetu kubwa ni kustawisha jamii kwa kuhakikisha elimu na afya tumeeneza, na hasa shida ya njaa ambayo imekithiri hapa Nairobi tumepigana nao. Wa pili, sera ni kuhakikisha kwamba tumeboresha uchumi.
Mheshimiwa Kaloki na Igathe, mimi kazi yangu ni kuwatafutia fedha, muweke maji katika misikiti ambavyo mmeombwa hapa, muhakikishe kwamba kina mama hawa wanainuliwa kibiashara na kimaisha, tuwajengee nyumba za heshima za wao kuishi, tujenge barabara hapa Nairobi, tuchukue takataka, watu waishi katika mazingira ambayo ni ya kiheshima. Kwa hivyo mimi nimesema tofauti na seneta ambaye yuko sasa, Mheshimiwa Igathe, iwapo kazi itakushinda, mimi Sifuna si mwoga bana. Mimi mwenyewe ndio nitaleta mswada wa kukuondoa iwapo kazi itakushinda.
Yenu ya kusumbuliwa wakati mnapata ile vitambulisho, mkipata passport, hiyo tutahakikisha inafanywa na njia ya heshima, kwa sababu nyinyi ni Wakenya, si ni hivyo?
Sisi tunaweza kukupatia hizo kura, lakini nataka tujue sisi tuko wapi na wewe.
Nataka uangalie wakati ambao unatengeneza serikali yako, sababu we are 2.2 million registered voters in Nairobi. Out of that, if I can deliver 700, that is a third. A third of your government should be Muslims.
Igathe na Kaloki kuwa Waislamu tumeachwa sana sana na sana, na sisi kukuja hapa ni kwa ajili tunajua in your government tutahusishwa, na tuko na maishu mingi zenye tunataka tukue.
Kwingineko, viongozi wa magharibi ya nchi wamewarai maafisa wa utawala wakiwemo machifu kutokubali kutumika visivyo na serikali katika kuwashawishi wapiga kura kubadili mkondo na matokeo ya upigaji kura. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu.
Viongozi hao wakizungumza baada ya kufanikisha misururu ya kampeni eneo la Kiminini na Kapkoi, wamewarai machifu kutokubali kutumika ili kushawishi upigaji kura kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Wenzetu provincial administration, nataka pia kuwaomba kwa unyenyekevu wasikubali kutumiwa na viongozi ama mrengo wote wa kisiasa ili kuharibu hii uchaguzi yetu. Mimi nasema kwamba wacha tukue na uchaguzi huru, kila mtu aridhike, na mimi najua hapa Kenya tutakuwa na amani.
Wakiendeleza misururu ya kampeni, wamewataka machifu kutekeleza wajibu wao pasi na kuegemea upande wowote wa kisiasa.
Mimi nawarai pia hao machief na nini wasitumike, DOs and all of us ni wenzetu, naishi nao, ni mandugu zetu, na pia wanajua mashinani watu wanataka kupigia watu nani kura.
Tumia chief asa kutafutia kufanyia campaign si mzuri, na ninakataa, wache wenyewe wafanye. Chief akuwe na asikuwe biased, asimame akiwa kama one of the leaders, aendemishe watu juu ya kupiga kura kwa usalama na kwa amani.
Mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa naye Naibu Rais William Ruto umekuwa ukiibua shutuma dhidi ya machifu ukidai wanatumika na chama cha Azimio la Umoja kushawishi matokeo ya kura Agosti 9.
Kenya Kwanza ndio inabeba sera na ajenda ya yule mtu mwenye ako chini. So hapo ndio mimi naomba Wakenya wengi waweze kupigia Gachagua na Ruto kura, kwa sababu hawa nyinyi mnajua vijana wanaona maono na wazee wanaota ndoto. Ukikombea Martha na baba, hawa ni wazee. Sasa hawa ni ndoto yao haiwezi timia.
Kilio chao ni kutaka kuwepo na uchaguzi huru na haki. Boniface Barasa, TV47.
Mawakili Anstan Omari, Martina Swiga, Paul Macharia na Shadrack Wamboi wametishia kumshtaki mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin kwa kuwakosea heshima kwa kuwaita watu wasio na msimamo kazini. Hii ni baada ya Omari kuwasilisha kesi ya utata ya kumuidhinisha gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Inadaiwa kuwa Haji alitoa matamshi hayo katika runinga moja humu nchini katika mahojiano ya moja kwa moja, huku akiwataka mawakili kuzingatia maadili yao ya kazi badala ya kupotoshwa na maswala ibuka yasiyo na msingi.
Now, we don't know whether he was mentioning us as busybodies in his capacity as the director or if he was mentioning us as Noordin Haji himself. It is not right that a public officer, such as the Director of Public Prosecution, can in his right mind state that we are busybodies, as though we are not acting on instructions.
Noordin calls me a busybody. He has never argued even one case, a simple case of stealing of a banana or chicken. That is the Director Public Prosecution. A man who has never argued even one case.
We'll take affirmatively what we think is appropriate to challenge his conduct in his office all the times he shall be in office.
The very last person who should be commenting on the correct interpretation of law in this country should be Mr. Noordin Haji. He has never, in the jurisprudence of this country, attempted to direct the attention of this court to a correct interpretation of the
Na hayo, familia moja kutoka mtaa wa Umoja hapa jijini Nairobi imetoa wito kwa umma kuwasaidia kumpata mpendwa wao aliyetoweka wiki iliyopita. Askofu Peter Makangu mwenye umri wa miaka 76 anadaiwa kuwa na akili tahira. Inasemekana Makangu alitoweka muda mchache baada ya kuzuru hospitali. Familia imeripoti kutoweka kwake katika kituo cha polisi, huku akishirikiana na marafiki na familia wakiwa na matumaini ya kumpata mpendwa wao.
So now that name gives you why I'm here. And Yani everywhere, and we have not been able to find him. All the police stations, it has been reported. The chiefs are aware, everywhere in Eastlands, all the police stations have been told, but nothing has materialized. So we are here appealing to the nation, to the country of Kenya. Please find my brother. Bring him home, because I know together we can do it. We are not able to do it as a family alone, but with you and the help of the neighbors and of the pastors, the churches, and the whole nation, we can bring Bishop Mukangu home.
Unaweza tuko, we are very stressed kwa sababu just a month ago tumekuwa na mazishi, alafu sasa kuna hii janga lingine kama hii yenye guka yangu pia amepotea. Unaona, sasa hatuna amani kabisa, so tunaomba tu kwa watu wa public, mtu yote anaweza muona tu picha yake iko mko nayo kwa media, na mkiweza tu mtusaidie tu tuweze kumlocate tumrudishe nyumbani.
Fanya kila jitihada kumpa Mkenya nafasi ya kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Wengi wa Wakenya wangali kupata chanjo hiyo kufikia sasa. Kaunti ya Nyeri inaongoza kwa idadi ya wale waliochanjwa ikiwa ni asilimia 53, huku wataalam wa afya wakihofia kuwa huenda maambukizi ya ugonjwa huo yatazidi kuongezeka haswa msimu huu wa kampeni. Moja kwa moja tutaungana naye mwanahabari wetu Olo Horace kutoka kaunti ya Nyeri kwa mengi zaidi. Horace, kazi kwako.
Naam, shukran sana mwenzangu. Bila shaka asubuhi njema kutoka kaunti hii ya Nyeri. Wakati huu bila shaka mambo mengi yanazidi kujiri katika nchi hii ya Kenya. Isahau kwamba tumesalia na siku chache tu tuweze kuingia katika uchaguzi mkuu ujao, uchaguzi ambao utakuwa unaweza kufanyika hapo Agosti mwezi ujao. Na mambo haya ya kijiri ya siasa, kuna mambo mengine ambayo bila shaka yanazidi kuendelea, tukiangazia kwa sasa swala la ugonjwa na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Katika kaunti hii ya Nyeri ni watu takriban ama watu zaidi ya 271,000 ambao wameweza kupata chanjo ile ya COVID-19. Hiyo ina maana kwamba ni Wakenya zaidi ya 53% walioko katika kaunti hii ambao wameweza kupata chanjo hiyo, ikiwa ni kaunti ambayo imeongoza katika ile hali ya kwamba Wakenya wameweza kujipa chanjo hiyo. Na sasa hivi kuna hili swala kwamba siasa zimeingizwa, sasa ziko kileleni. Tunaona Wakenya wanazidi kukusanyika katika mikutano ya kisiasa. Tunaona kwamba serikali na vitengo vingi sana nchini vinazidi kuangazia sana mambo ya kisiasa, lakini hivi ugonjwa wa COVID-19 pia tunazidi kupata yale maambukizi mapya kila siku. Na sasa hivi ninaye tunamuita specialist wa haya masuala ya afya, ambaye ningependa kwanza kabisa ukisogea karibu tu uweze kutuambia kwanza, utaanza na kujitambulisha kisha utuelezee hivi mpaka sasa wewe umekuwepo katika kushughulikia mambo ya kiafya. Hivi unadhani kwamba masuala ya kushughulikia COVID-19 yanaendelea jinsi inavyotakikana?
Mimi ni Jackie Githae, mimi ni nafanya kazi ya matibabu ya kiasili. Nimeshakuwa nikifanya hii kazi kwa miaka 52. Nimeshakuwa mtaalamu na advisor wa WHO kwa upande ya matibabu ya kiasili, UNESCO, Commonwealth Secretariat, na nina haya ya kusema. COVID-19 iko na COVID-19 inaenea haraka sana sehemu yoyote watu nakutana kwa wingi. Hii ni wakati wa siasa ya hali ya juu. Ikiwa election inabaki wiki 3. Maombi yangu kwa watu wa Kenya ni mujikinge sana. Kusanyana kwa watu kwa wingi Kunaeneza hiyo tatizo ya COVID-19, kunaeneza pia tatizo ya incurable TB ambayo inaenda kwa hali ya hewa. Mkikusanya watu wengi sehemu moja kwa muda mrefu, kunaeneza COVID-19, incurable TB na maradhi mengine ambayo inaenezwa na hewa. Kwa hivyo naambia watu wajikinge, waongee na wataalamu wao wa kisiasa wakiwa kando.
Kasi hiyo imepungua. Hivi ni kipi ambacho Wizara ya Afya inafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba tuna Wakenya ambao wamejikinga hata tunapoelekea uchaguzi?
Nataka watu wajikinge kuepuka kwenda kwa sehemu ina watu mingi. Mambo ya chanjo mimi sina imani nayo. Inaweza kuwaji wale walitengeneza COVID-19 na wanaieneza kote kwa dunia imalize watu, ndio pia wao wanatengeneza hiyo chanjo. Gazeti ya juzi ilisema wanawake wanatoka damu kwa wingi sio ya kawaida. Juzi kuna watu wataalamu wa science wanaongea kama wale wameshachanjwa wana tabu ya DNA, inabadilisha muungo wa mtu. Kwa hivyo kuna mambo mingi ya hii chanjo hatujaelewa. Na katika science tunasema kabla kitu yote inahusiana na dawa ipatiwe watu, kwanza ionyeshwe wasi haina madhara, ionyeshwe ya pili ina uwezo wa kukinga watu, ya tatu iwe haina madhara hata miaka ijayo. Hii chanjo ililetwa haraka sana na inaenezwa haraka sana, na wale wanaileta na waeneza ni wale waliletea COVID, ni wale waliletea ukimwi, ni wale wameshaleta TB, incurable TB.
Sawa sawa. Na mwisho kabisa, hivi hii serikali inayoondoka sasa hivi imefanya ya kutosha ili kuhakikisha kwamba masuala ya afya yameimarishwa katika nchi hii?
Imeshajaribu yawezavyo, lakini itaweza sana namna gani kusaidia watu kama haijakubali tiba ya kiasili? Katika WHO, record ya TB, ya WHO inaonyesha wasi watu wa Afrika kwa jumla 80% wanatumia dawa ya tiba ya kiasili. Unaona ndio wengi, lakini haijanulika sana na haijasaidia sana. Nimechakua hii kwa laini kwa muda, na mimi nasema kama kuna area serikali ya Kenya haijasaidia ni laini ya tiba ya kiasili. Nasikia Kenyatta University imechagua laboratory kubwa sana tupeleke dawa na Cambridge imechakua na laboratory ya kutengeneza madawa ya kiasili kwa miaka 40. Kwa nini katika madawa ya kiasili hatujadoa dawa kadhaa ambayo inaingia kwa Afrika na dunia? Tuna ujuzi, tuna material ya kutosha, lakini political goodwill bado haijatoka ya kutosha. Na hiyo ndio tunaomba hawa wako kwa viti na wale watakuja wakati ujao wakubali Waafrika yao na wakubali mila ya Kiafrika na utaalamu wa Kiafrika wa matibabu ya kiasili.
Bila shaka huyo ni Daktari Githae, mtaalamu wa masuala ya matibabu, zungumzia ya matibabu ya kiasili, na anazidi kuwaonya Wakenya kuchukulia uzito sana swala hili la COVID-19, manake wakati huu wa siasa Wakenya wapo kwenye hatari ya kuweza kuambukizana kutokana na mikusanyiko na mikutano ya Wakenya wengi ambayo inaendeshwa na wanasiasa. Bila shaka kufikia hapo sina la ziada ila kurudisha bomba kwako studioni.
Naam, shukran sana Olo Horace. Bila shaka serikali ingali inazidi kuwarai watu kuchukua chanjo hiyo inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 na pia vile vile wakati huu wa misururu ya kampeni. Tukisonga mbele kwenye kaunti ya Kajiado ni kwamba wakazi wa kaunti ya Kajiado wamekata kauli kudumisha amani taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu. Kwenye kauli hiyo, Kajiado wamewataka kuwa mstari wa mbele kuhubiri amani. Haya yanaibuka baada ya zaidi ya watu 800 kutoka ukoo wa Ilkidotu kuunga mkono Gavana Joseph Ole Lenku. Awali jamaa hao wamekuwa ni wafuasi wa mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Memusi. Wamesema wameunga mkono Lenku kwa sababu ya utendakazi wake kwa kuleta pamoja jamii zote zinazoishi Kajiado.
Ukatumika tu kupewa pesa shilingi 8, shilingi 5, ukaenda kusababisha vurugu. Tuchague wale viongozi ambao kazi yao ni kujali maisha yetu ya kesho.
Kwa sababu kitu ya kwanza, ajira ni kitu ambayo sisi tuna changamoto kubwa, na Ole Lenku wamejaribu sana kutatua shida hiyo. Kitu ya pili, unaona ya kwamba kwa upande ya elimu ambao wengi wetu wako shule, wameinua ile bursary disbursement ambayo ilikuwa inapeanwa wakati ule mwingine milioni 40 hadi sasa ni milioni 150.
Sisi tukiwa Wamasai tumeona Ole Lenku akisaidia kabila zingine. Kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna hizo makabila zote, na wote wanafanya biashara bila kubaguliwa. Wanafanya biashara yote na wanafanya mambo yao yote bila shida, kwa ajili Ole Lenku amekuja kuwapatia security ya kutosha.
Tumeamua tufuate yeye kwa sababu ya maendeleo na amani. Ako na amani, hatujai kuona gavana mwingine ako na amani kama yeye. Kwa hivyo sisi wote Wamasai, kabila zote, Kajiado mzima, tumeamua ni Ole Lenku na kijana Beresha ndio tunaweka kwa viti.
Viongozi kutoka sekta ya uchukuzi katika kaunti ya Kisumu wameahidi kuwa mabalozi wa amani katika kipindi hiki taifa linapojiandaa kwa uchaguzi. Kwenye warsha iliyoandaliwa na Baraza la Makanisa humu nchini NCCK tawi la Nyanza, viongozi wa sekta ya bodaboda na matatu wamesisitiza kuwa uchaguzi huu haufai kutenganisha jamii bali kuzileta pamoja, huku wakitoa wito kwa Wakenya kuridhika na viongozi watakaochaguliwa debeni. Aidha, wamesema hawatakubali kamwe biashara zao ambazo tayari zimeanza kunawiri kufungwa kwa sababu ya visa vya machafuko ya baada ya uchaguzi.
And we are hoping that sisi kama watu wa Kenya na Kisumu, before election, during election and after election, tukuwe na peace. As boda boda people, we are going to maintain peace. We are going to work hand in hand with the Kenya police, the security personnel, to ensure that we are peaceful.
Hatutapendelea magari zetu, hata wanabiashara wengine wakose kuenda kazi kwa sababu ya fujo. Ningependa kuhimiza watu wetu wa Kisumu County, watu wa matatu, watu wa bodaboda, hata passengers wetu, tuwe na amani, tuwe watulivu wakati wa uchaguzi.
We are today talking with our people within the Kisumu County at large that peace is the most important thing. Normally peace starts from the house. When you have peace in the house, then you have peace wherever you go. Without peace, you cannot do business. Whatever the kind of business that we are doing, we cannot do the business without peace.
Tukielekea kaunti ya Pwani ni kwamba kaunti ya Mombasa samani, baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti ya Kilifi wanasema kuwa eneo la Pwani limesalia nyuma kimaendeleo kutokana na kukosa chama cha kisiasa cha kuwakilisha katika serikali ya kitaifa. Akizungumza wakati wa mkutano wa kisiasa katika eneo la Sosoni, mgombea ugavana kaunti ya Kilifi Saif Athman amewataka viongozi eneo hilo kuwa mstari wa mbele kupigania haki za wakazi. Aidha, ameongezea kuwa chama cha PAA ndio chama pekee kutoka eneo hilo na ubunifu wa vyama vingine eneo hilo vitasaidia kupata mgao wao kutoka kwa serikali ya kitaifa.
Chumi, watoto wasome, wasome bure. Tupate. Sisi tulikuwa na maendeleo ya haraka sana tulipokuwa na chama chetu cha KADU. Ni wakati wa chama cha KADU peke yake ambapo tulikuwa na uharaka wa maendeleo. Leo hii maendeleo hayo yote yamefifia kwa sababu hatuna sauti yetu. Katika chama cha KADU tulikuwa na mtambo kule Mombasa unaitwa Kenya Oil Refineries. Kwa haraka sana pia tukakimbia mpaka Mariakani kwa sauti yetu na chama cha KADU tukatengeza mtambo wa maziwa unaitwa Dairy, tukatengeza mtambo wa nyama unaitwa Kenya Meat Commission, tukakimbia mpaka Kilifi pale tukaweka mtambo wa korosho, tukabuni utalii, tukapata mahoteli, tukapata makazi, tukapata ajira. Tukaja mpaka pale ambapo Lucas amesema, tukaweka mtambo wa pamba, tukaweka mtambo wa Biksa. Kavitoshewe kwa sababu ni pwani nzima. Tukavuka feri pale Likoni, tukaenda ule upande mwingine, tukaweka mtambo wa sukari unaitwa Ramisi.
Ndio watatuheshimu kwamba hawa jamaa sasa wamerefuka, hawa wamerefuka. Ila vivi manafwari na sisi watu ambao hatujaiva kisiasa.
Namna hiyo bila shaka ni kaunti ya Kilifi. Ruweida Mohamed, mgombea kiti cha ubunge eneo la Lamu Mashariki, ameahidi kuimarisha miundo misingi ya shule kupitia ujenzi wa shule za kisasa pamoja na kuhakikisha kila mkazi ananufaika na fedha za ustawi wa maeneo bunge. Kulingana na Ruweida, kunayo matumaini ya kuimarika kwa viwango vya elimu katika kaunti ya Lamu. Mwakilishi huyo amesema hatua ya kuboresha miundo misingi shuleni itawapa motisha wanafunzi pamoja na walimu, huku akisema kwamba pesa za basari zimekuwa zikitolewa na ubaguzi na kuwaacha nje wanafunzi werevu wanaotoka katika familia maskini.
Basi tumekimbia, kama ni magodoro tumelalia.
CDF inao mgao na malengo yake ni kusaidia upande wa elimu. Elimu kwa upande wa basari, upande wa madarasa. Mimi naona kwengine, naona wabunge wengine wakisimama wanasema tumejenga modern school 7, wengine wanasema modern school 4 kwa muda wa miaka 5. Mimi na hakika nikiingia hizo modern school kwetu tutazitengeneza. First inshallah, nataka Mungu akipenda nikiingia nitengeze integrated school ya boarding. Hapo tutoe professionals, angalau nikimaliza miaka 5 yangu tuseme nina professional hata kama ni 40. Lingine tutahakikisha basari watu wamepata, tuwatie hope. Mtu akisoma hana tabu mamake au babake kwenda.
Mbele, mwaniaji wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Kilifi kwa tiketi ya chama cha ODM, Gideon Mung'aro, amesisitiza kuwa anapania kuimarisha sekta ya afya katika kaunti hiyo ambayo inaonekana kudidimia chini ya uongozi wa sasa. Mung'aro amesema kuwa sasa nyingi za hospitali kaunti hiyo zinapitia changamoto si haba kufuatia ukosefu wa madawa, mazingira ya kazi na miundo misingi thabiti. Akizungumza katika maeneo ya Jilore na Sabaki, maeneo bunge ya Malindi na Magarini, Mung'aro anasema iwapo atachaguliwa kuwa gavana wa Kilifi, ataifanya hospitali ya rufaa ya Kilifi kuwa ya hali ya juu zaidi ili kufanikisha huduma zote za matibabu miongoni mwa wananchi. Mung'aro anapaniwa kuzindua manifesto yake hapo kesho inayoangazia nguzo tano muhimu zikiwemo masuala ya maji, kilimo, usalama wa chakula, utalii pamoja na kuhamasisha vijana na wanawake.
Mkiongea mambo ya Baolala hospitali, mimi ndio nilianzisha ile hospitali. Nataka niwahakikishie leo hapa kwamba nikiwa governor tutaweka Langobaya hospitali iwe level 3, iwe na vitanda vya watu kulala, iwe na kila na vifaa vya kisasa. Tunataka tujenge hospitali mpya ya rufaa ya Kilifi kama Makadara, Kilifi Referral Teaching and Research Hospital, ambayo itakuwa inafundisha watoto wetu uuguzi, itakuwa inafanya utafiti wa magonjwa, na itakuwa pia ndio hospitali ambayo watu wakishindwa Langobaya, wakishindwa Marafa, wakishindwa Malindi, wagonjwa wanapelekwa kwa hiyo hospitali mpya ya Kilifi. Na hii nataka ijengwe chini ya miaka 3. Na mimi nitajenga na pesa za county hospitali, vifaa nitaleta na wafadhili kutoka hii dunia, ijazwe vifaa, hata kansa watu watachomewa Kilifi. Kwa hivyo matatizo ya Kilifi County si kwamba hatuna pesa. Matatizo ya Kilifi County ni ukora ambao unaendelea hapa. Watu wanakula pesa kila kitu.
Tukisonga mbele, baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wamemtaka Inspekta Jenerali Polisi Hilary Mutyambai kuwahamasisha maafisa wa polisi kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hii ni kufuatia vurugu zilizoshuhudiwa miongoni mwa vijana wanaopinga uongozi wa mbunge wa sasa Badi Twalib. Viongozi hao walikuwa wakizungumza baada ya maandamano ya amani kutoka Mikindani walipokuwa wakihubiri amani na kupinga vita wanavyodai vinafadhiliwa na mbunge wa sasa wa eneo hilo.
Wale ambao wanahusika na usalama, hatutaki turudi kwa 2013 ambao polisi wengi waliuawa hapo. Hataki kurudi katika 2013 ambao watu wengi walipigwa na wakauawa hapo.
Wanalinda watu wote, wanalinda amani. Watu hawezi pigwa pale, mbunge anasema kwamba hilo ni jeshi langu na askari wanaangalia. Hiyo ni kitendo ambacho tumekilani na hatungependa iendelee. Tunaomba hawa maaskari ambao wameonyesha msimamo kwa either candidate yoyote waweze kuchukuliwa hatua, either ya kuondolewa ama serikali ya Kenya ione itawafanyia nini.
Bwana.
Tukisonga mbele ni kwamba taasisi ya utafiti wa maswala ya baharini na uvuvi nchini KMFRI imeanzisha mradi wa majaribio ya ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba vya kuelea majini katika eneo la Kijiweni Shimoni ulioanza mwaka uliopita kupitia ufadhili wa taasisi ya wanasayansi kutoka upande wa magharibi ya Bahari Hindi, pia unatekelezwa katika nchi jirani ya Tanzania na Msumbiji. Mbinu hiyo inayofanywa majaribio ya ufugaji wa samaki aina ya tafi inalenga kuimarisha sekta ya uvuvi nchini na kuhifadhi mazingira ya bahari.
Kwamba una manufaa zaidi kwa sababu wavuvi watakapokuwa wanaweza kupata samaki kwa wingi ndani ya cage, watakuwa hawana sababu tena ya kuweza kuenda kuharibu matumbawe ambao ni corals kule ambapo wanaenda sasa kwa ajili ya kutumia nyavu, wakiweza kuvunja zile corals ambao ni utalii na ambao pia samaki huzalia. Pia tumeona kwamba hakika keji hii kama hii unapokuwa nayo inakuwa ni kama attraction ya samaki wengine. Kwa hivyo wavuvi wanaweza hata wakavua hapa karibu karibu bila kwenda mbali kwa ajili ya kuleta madhara zaidi.
Taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, itanipeleka mapumzikoni kidogo, ila usibonyeze.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Je, dhulma ya kimapenzi ni nini? Dhulma ya kimapenzi ni mtindo wa tabia katika uhusiano wowote unaotumika kupata au kudumisha mamlaka na udhibiti juu ya mpenzi wa karibu, hasa kupitia unyanyasaji. Tabia yoyote ya kikatili kutoka kwa mpenzi ambayo inaogofya, inatisha, inadanganya, inaumiza, inafedhehesha, inalaumu au inaumiza mtu ni dhulma ya kimapenzi. Dhulma ya kimapenzi inaweza kuathiri mtu yoyote, wakiwemo wakimbizi, na hivyo kujenga hali ya kukosa matumaini na kukata tamaa ya maisha. Inaweza kuwafanya watu waamini kwamba hawatawahi kuepuka udhibiti wa mnyanyasaji. Unaweza kuhisi peke yako, lakini sivyo. Ikiwa dhulma inatokea katika uhusiano wako au unashuku kuwa mtu mwingine amedhulumiwa, piga simu kwa nambari za dharura zisizokuwa na malipo, National GBV Hotline 1195, na kwa wakimbizi piga simu ya usaidizi ya UNHCR 1517 au piga simu polisi 112. Tukomeshe dhulma za kimapenzi na tuwalinde wanawake na wasichana wetu. Ujumbe huu umeletwa kwako na HIAS Kenya kwa ufadhili wa Umoja wa Mataifa, United Nations Trust Fund.
Are watching TV47, the home of untold stories.
Songa mbele mpenzi mtazamaji, ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha anaendeleza ziara ya ukaguzi wa madarasa ya mfumo mpya wa elimu almaarufu CBC. Waziri huyo yupo katika kaunti ya Mombasa kukagua ujenzi katika shule ya upili ya Changamwe na ya msingi ya Bomu. Kwa sasa tunavuka hafi kaunti hiyo, tumsikize Magoha ambaye anahutubia wanahabari.
It is not a crime to work for the government of Uhuru Muigai Kenyatta. It has never been, it will not be. And I'm working by choice. It is also not a crime to provide classrooms at a cost which is almost 50%, from 1.4 to 1.5 million to 788,000. You can play your politics, but please, in the next to do. And we have just a few weeks to go. So don't think you are going to scare us from working. We shall deliver what we have to deliver. And we are doing it for our children. And in the name of God, we are not looking for jobs. Are we together here? So I would like the support of the Fourth Estate, because it looks like some of them have been regimented to carry a certain opinion. Stop wasting your time. It will not stop us from doing what we are doing. I personally am not a politician. I shall continue to do what His Excellency the President tells me, as long as it is by law, Established, and that is ensuring that these classrooms are built. On the small matter of desks, for those who have chosen to forget, the government gave us 1.9 billion shillings for 500,000 desks. You all know because we put it in the paper. We constructed 625,000 desks. Even an idiot who didn't go to school will know that we got value for money. And we got that value for money because we went to inspect and ensure that the desks were, first of all, made. Otherwise, if I was to be made a minister by His Excellency the President and told to work from the office, I would tell him, Your Excellency, get Kamau or another Njoroge to do it, because I will not do it. So you can print what you want, but our target for those who are listening is that we shall construct classrooms as long as I am the CS, and it's only a few weeks. So why don't you give me space to finish what I'm doing? Mna swali lingine? I can't comment on things which are not important for me because, you see, when the Auditor General sends questions to our department, we answer them. And then we are called to Parliament and we answer them. Let me leave it there. If you want to find out the facts, go to the same Auditor General and find out the answers we gave her. Go to the Hansard of Parliament and find out the answers that we gave to them. Look at me well, the way you are looking at me. Do you think government money can be stolen under my watch? Do you think it is my business to be here now in the rain to just confirm that this building is being done? And then if you think that the best example is the SEKIP buildings which are going on, which we removed our eyes from. From 4 months ago, half of them have not been started. Are we together here? So one can always, always say that for the period that I've been in the ministry, I have done my best. If my best is not good enough for you, then go and look for somebody else who can do better. But the facts are there and they can be measured. And you people in the media are very interested because there is no positive that, I don't know whether you are politicians or not, because we have done so many positive things. If we negotiated for the price of the desk from 5,000 plus to 3,500, and we ensured that the desks were delivered. You see, in this country, what you must remember is that if you are doing the right thing, then you shall remain the target. But the point is, we are not afraid to be targets for our children. Are we together? All I can tell you going forward is that